Maisha haupashwi ambia mtu kila kitu yote. No, signe ya kuréussir muvie ni secret, ni kuchunga siri.
Faithful through the ages.
Kila kitu yote haupashwi ambia batu. Unajua batu mingi baliéchouer mu maisha, baliéchouer mu maprojet, baliéchouer mu mavoyage, baliéchouer ma mariage, mu masomo, ma projet kabambi kabambi, juu ya kusema vitu yabo, maprojet zabo, informer batu. Ujikaze, chunga siri ya maisha yako. Unauza nyumba, mbele uze unasema, mbele uanze tafuta kazi unaongea, unaambia watu. Uko na préparer voyage unasema, uko na préparer examen ya kazi, interview unaongea, unataka uza nyumba unaongea, unataka uza gari unasema, unataka uza hii unasema. Mungu anakutana kila kitu yako yote uko nafanya au réussir au faulu, jua nini? Pourquoi uko unaongea sana, sema sana vitu yako. Donc kuko principe ya loi ya hii dunia inasema kama ukasema vitu yako sana mbele ya biréussir yake, angalia vitu usha ongea ongea mbele vile vimeéchouer. Wewe kufanya tu analyse, wewe kuangalia tu benye ulishasema kama biliréussir ama uangalie benye yasemaka vile biliréussir. Utakia kutana kama benye kusema vitu benye uambie batu, benye ufanyake ma publicité, ufanyake matapage, njo benye Mungu anabariki anabitiamo mikono. Mtoto wa Mungu, si kwa bure Mungu alikupatia masikio mbili na kinywa moya. Uko na masikio mbili na kinywa moya juu ya nini? Juu usikie mingi, useme kidogo. Sema kidogo, dada yangu, sema kidogo. Haiko kila mtu ndio naambia fiancé. Sio unakia jikuta ule mwenye ulikuwa naambia projet yako ya mariage, cheza na kucheza chubo, anaenda olewa. Maisha haupashwi ambia mtu kila kitu.